Kuwa mwenye haki, kuwa mwenye haki,
Mpe maiki. Haki utaipata wapi wakati wewe mwenyewe unamwabudu Yesu na Yesu anamwabudu Mungu? Mpe maiki.
wacha kuwa mwenye haki.
Haya, mpe maiki huyo.
Mada swali kulingana na swali.
Swali ndio hilo nimelijibu. Swali langu nimelijibu in a very technical way.
Nasema hivi, hapo kwa mpe maiki huyo unanipa.
Unapeana maiki hiyo sio peremende.
Ng'ang'ane kama kisi peremende. Mpe maiki, mpe maiki. Usikatae nayo.
Sikatae.
Sawa eh?
2:21 maliza.
Ndio utaratibu wa mhadhara.
2:21 maliza.
Mpe huyo nakupa, mpe maiki huyo unanipa, using'ang'ane nayo.
Maliza.
Ukitaka nitakupa ende nayo nyumbani kabisa.
Kabisa.
Inasema, narudia aya ya Qur'ani, jibu lako hili hapa kwenye Qur'ani.
Ndio.
Waislamu nao mnaokoka.
Ndio.
Mnaokoka vipi? Ndio hii sasa. Sema hivi.
Ndio hiyo.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu ili pate kuokoka.
Enyi watu. Ndio. Ndio. Ili kuokoka. Sasa sharti ya kuokoka kwa mujibu wa Qur'an ni lazima umwabudu Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Na kwa sababu Yesu pia aliumbwa, inafaa na yeye amwabudu nani?
Umeelewa? Jibu swali sasa.
Jibu swali. Asija angalia, subiri kidogo. Nikikupa maiki, mimi ndo mwalimu wako, wewe ni mwanafunzi. Mwalimu wake anasimama, mwanafunzi anakaa anamsikiliza. Na nikikuuliza swali kama mwalimu wako, you have to answer my question. Those are the rules. Hizo ndo sheria ukiwa darasani. Wewe una kitabu, mimi natoa kwa kichwa. Nani mwalimu? Nani mwalimu? Wewe una kitabu na bado hauelewi, kwa sababu ninachokifanya mimi na kufafanulia. 44:24 Mwenyezi Mungu anauliza swali ambalo kitaalamu linaitwa rhetorical question, swali ambalo jawabu lake liko wazi. Bwana aliyekuumba matumboni mwa mama yako asema hivi, ni nani aliye pamoja nami? Ni swali jawabu lake ni wazi, hakuna aliye mwingine ambaye yuko na Mwenyezi Mungu, ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, Allah peke yake. Na mada ya leo ilikuwa ni tauhid, oneness of Allah, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa unapotuambia kwamba tumwabudu Yesu, kupitia kwa Yesu ndio tutapata wokovu, kwamba Yesu tukimwabudu yeye ndio tutapata wokovu, unatuchanganya wakati Yesu mwenyewe anamlilia Mungu. Ukienda katika ile 27:45 kwa itikadi yenu, sio yetu, hatuamini kwamba Yesu alisulubiwa kwa itikadi yenu. Lakini ukirudi katika 4:10 Mathayo, Yesu anamwambia Ibilisi, imeandikwa umwabudu Bwana Mungu wako, umsujudie yeye peke yake, hakuna kuabudiwa mwingine. Sasa wao wanapong'ang'ania kwamba tuabudu Yesu, kwamba Yesu ndiyo Mungu ndio tupate uokovu, Yesu anakwenda kinyume na wewe. Mpe maiki.
Haya, nakupa. Ndio nipe huu na unipe. Sawa eh?
Sasa mwalimu, unajua wewe umetushuhudia uongo, maana hapa hakuna mtu ambaye amesema wewe kenye umesema, hakuna. Na mimi swali na nikasema kama unataka tujadili iwe ikuwe ni hoja, tutaifanya ikuwe ni hoja ya kesho, maana hiyo haikuwa ni hoja, wewe umepita mbali. Lakini mimi swali niliuliza nikasoma Marko 16:15 inasema, enendeni ulimwenguni mote mkihubiri Injili, na mtu atakayeamini abatizwe, hivyo ndivyo atakavyookoka. Nikauliza swali, nyinyi Waislamu, je, kweli mnaokoka? Na ukatoa aya ambayo mimi nilitaka utoe.
Ndio.
Kwanza umefanya vizuri. Hiyo aya inasema mwabuduni Mwenyezi Mungu ili mpate kuokoka. Sawa.
Ndio, ndio.
Sasa Waislamu wamesurutishwa waweze kuokoka na njia ambayo kulingana na Marko 16:15 mtu anapata kuokolewa ni kuamini Injili alafu tena kubatizwa.
Ndio. Kwa kitabu gani?
Kama nimesema Marko 16:15
Kwa mujibu wa kitabu gani? Sio kwa Qur'an. Qur'an imetoa sharti ndani ya aya.
kuokoka. Hebu sikiza,
Sharti iliyopo ndani ya Qur'an sio iliyopo ndani ya Marko. Lazima uelewe.
nasema okay,
Hapo kuna vitabu viwili.
wacha nimalize kueleza.
Kitabu ambacho kiko ndani ya Biblia Marko kina masharti yake kwamba nyinyi mkahubiri, lakini wenyewe mkiwahubiria watu inawezekana nyinyi hamtaokoka, mnawahubiria watu lakini nyinyi wenyewe hamko kwenye uokovu, mnakwenda motoni.
Unajua ulikuwa na muda wako wa kuongea.
Hiyo inawezekana, kwa sababu inawezekana wewe ukasomesha mtoto atakuwa daktari, wewe sio daktari. Kwa hiyo aya Imewa exclude wenye kuhubiri. Enendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Nyinyi mmeambiwa mkahubiri, lakini nyinyi wenyewe inawezekana hamjaamini.
Sasa wacha niongeze. Unajua wewe ulikuwa na muda wako wa kuzungumza na mimi muda wangu pia unataka kuzungumza wewe. Sasa sijui itakuwaje.
Hivi nikuulize swali katika hiyo aya yako, nataka nikuulize swali moja, nataka nikuulize swali dogo kwenye hiyo aya yako.
Sijui mwenyekiti, ngoja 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 kidogo,
Hiyo aya yako uliyoitoa wewe, nataka unitolee wapi aya Yesu anabatizwa na baada ya kubatizwa alipewa jina gani?
ngoja kidogo. Mimi hiyo nitakutolea, na hiyo si hoja, si hata si mtihani kubwa, nitakutolea.
Toa.
Lakini kwanza nataka tuthibitishe mambo haya. Kama Waislamu wameambiwa wataokoka, na ili waokoke kwa mujibu wa maandiko, Biblia inasema yeyote ambaye hawezi kubatizwa,
Kuokoka nini maana yake? Kwanza fafanua.
kuokoka ni kupata wokovu.
Vipi maana yake ni nini?
Wacha nifafanue kwa aya, nifafanue kwa aya, si ndio?
Ndio maana yake unakuwa vipi? Usije ukawa unaelewa kuokoka kivyako na mimi naelewa kivyangu.
Sawa, wacha nifafanue kwa aya.
Unajua kuna vitu viwili katika lugha ya Kiswahili, sio ndio?
Siongoje, ngoja.
Kuna kuongoka na kuokoka. Sasa hebu tuwekee wazi, unayoizungumzia wewe ni kuokoka au kuongoka?
Wacha niweke wazi. Wacha niweke wazi. Ameuliza swali mzuri. Wacha niweke wazi, na maana tunamalizia.
Inshallah, mimi naomba nirejeshe maiki kwa mwenyekiti, nakimbilia kidogo inshallah mahali.
Tunamalizia. Hakuna noma. Lakini ukuje kesho
Kesho nitakuja mapema inshallah. Nataka uweko hapo.
na tufundishane.
Unaitwa nani?
Siku mimi ni Yusufu, lakini tufanye hivi.
Unaitwa nani? Wewe ni Yusufu. Wewe ni Yusufu.
Nasema hivi mwalimu, wachana jina. Tufanye hivi, kesho tuhekimishane, yani tufundishane. Kama unasimama dakika 10, unasimama dakika 10 na kuja dakika 10, sawa?
Ndiyo.
Hiyo sio hiyo ndo kuhekimishana na umma pia unafaidika. Sasa kabla hujaenda, wacha umeuliza swali ama tuanzie hapo kesho.
Nimekuuliza swali rahisi na hukujibu.
Wacha tuanzie hapo kesho basi.
Nimekuuliza swali rahisi na hukujibu, na wala hautajibu hata kesho inshallah hautajibu.
Si ndio unataka wewe unasema unakimbia. Wewe unasema unakimbia.
Nakimbia msikitini, si kama nyinyi.
Hakuna shida,
Nyinyi mnasali Jumapili mpaka Jumapili, sisi tunasali kila siku.
hata wao ni Waislamu, mbona wasemi wanaenda msikitini?
Mimi naenda kuswali mbali kwa sababu nina darasa huko naenda kutoa.
Si uswali tu hapa.
Answali hapa hapa.
Si kama
Kwa hiyo nikusikilize wewe ama nifuate yale ambayo nimepangiwa kule?
sasa mbona ukaswali huko? Si kama Mwenyezi Allah kwani anakaa aje hivi kusikia hapa?
Haya, inshallah, wacha tuwai.